Basi baada ya kusalimiana pamoja na kukaribisha kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, sote kwa pamoja muda huu tutaenda kuomba maombi ya kimya kimya, lakini tukiomba utakaso, tukijitakasa mbele zake Mungu ili tuweze kuanza ibada yetu ya leo. Tuombe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake ijapovuma na kuamka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Mungu ni roho, na wamwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uishiye milele, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii na upendo wako ambao umetuonyesha na kutupa tena asubuhi njema hii ya leo. Tazama Mungu, watoto wako umetubariki tena asubuhi yenye baraka ambayo imekupendeza wewe, sisi tuweze kufika hapa na kutukuza jina lako. Tazama Mungu, nasi tuko tayari kusikia kile ambacho umekusudia kusema nasi katika asubuhi njema hii ya leo. Baba wa mbinguni, tazama umetulinda, umetupigania, tulienda huku na kule, kwenye kila hatua Mungu tumekuona wewe. Hujataka tupotee, hujatuacha tupotee, bali neema yako imeendelea kuwa pamoja na sisi hata asubuhi yenye baraka hii ambayo Mungu amekupendeza tufika hapa kwa ajili ya kuabudu na kutukuza. Basi tunakuomba Mungu pamoja na sisi katika ibada hii ya leo, tukakuona wewe ukituhudumia katika ibada hii ya leo. Tunahitaji kukuona ukituhudumia Baba mbinguni. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Tazama nasi hata katika wiki nzima hii yote tulienda huku na kule. Yamkini Mungu tumekukosea kwa namna yote ile, kwa kuwaza, kutenda na kutotimiza mapenzi yako. Wakati tunakuja tena mbele zako tukiomba toba na rehema mbele zako. Tusamehe Baba wa mbinguni, tusafishe kwa damu yako ya thamani ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu. Mungu tunaomba tusamehe tena, turejeshe kwako Baba mbinguni, ili katika ibada hii ya leo sifa na utukufu vikawe vyako. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Tazama nasi tumekusanyika kusanyiko takatifu kwa ajili ya kuabudu. Mungu tunaamini ni amani ambayo umetupa, ndio maana tuko hapa. Endelea kutubariki wa mbinguni, amani ambayo iko nchini, amani ambayo iko duniani ikaendelea kuwa pamoja na sisi ili tupate uhuru wa kuabudu katika roho na kweli. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Tazama nasi tunazileta sehemu na nchi mbalimbali ambazo ziko kwenye machafuko ya vita. Mungu kawape amani yako ili wakasimame sasa na kusudi lako. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Matendo yako makuu, tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa kuwa Mungu umetulinda Bwana, umetupigania Mfalme, umetembea nasi wiki nzima yote Bwana, tumepita huku na huku, lakini Mungu mkono wako uliendelea kuwa juu ya maisha yetu. Tunakutukuza kwa kuwa Mungu wewe ndiye Mungu wa kuinuliwa na kusifiwa Bwana. Umejawa na sifa, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Umeturehemu asubuhi ya leo Mungu, umetuwezesha Mungu kuiona asubuhi ya leo Mfalme. Tunakutukuza Jehova, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Asante hata kwa ajili ya ibada hii ya mahali hapa Mfalme. Tazama watoto wako tumeacha vyote, tumekuja mbele zako ili Mungu kukuinua na kukutukuza wewe. Asante kwa kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa Mfalme wa amani. Tazama Bwana, unatujua kila mmoja mmoja, unamjua Mfalme wa amani anawaza nini, unajua Bwana. Tunakuinua wewe Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, tazama, yawezekana Mungu tulikutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kusema Mungu. Baba, utusamehe, utusafishe kwa damu yako ya thamani, ili Bwana tunapoenda kufanya ibada yetu mahali hapa Bwana Mungu, tukakuone wewe kupitia ibada hii asubuhi ya leo. Mungu, tukauone uwepo wako asubuhi ya leo, tukaone nguvu zako mahali hapa Bwana, tukaone Mungu ukisema nasi asubuhi ya leo Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye kujawa na sifa, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Umeturehemu Bwana Mungu, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa Mungu matendo yako Mungu hayachunguziki Bwana. Sema nini mbele zako Mungu, bali tunakutukuza na kukuinua wewe. Baba, tazama nakabidhi ibada hii mikononi mwako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akatawale mahali hapa Bwana. Ninaomba wingu lako Mungu likashuke mahali hapa, wingu la utukufu wako ukashuke Bwana, ukatuhudumie sasa na mapenzi yako Bwana. Tazama kuna wengine wamekuja ni wagonjwa mahali hapa Mungu, wanahitaji kuponywa na wewe Bwana. Ponya kila mmoja mmoja Bwana aliye na shida ya afya yake Bwana, mguse kwa namna ya tofauti Mfalme. Tazama kuna wengine wamekuja wamevunjika mioyo yao Bwana, kutana na kila mmoja mmoja sasa na haja ya moyo wake Bwana. Tazama kuna wengine wamekuja wanahitaji, wana mahitaji mbalimbali. Mungu, kila mmoja ukamuonekanie sasa na mapenzi yako Bwana.
Asante kwa kuwa kuna wengine wanahitaji kazi Bwana, wengine wanahitaji watoto mahali hapa Bwana. Mungu, kila mmoja mmoja ukamguse kwa namna yake, mfalme wa amani. Ninakuinua na kutukuza wewe Mungu usiyeshindwa Bwana na jambo lolote. Hakika wewe ni Mungu, hakika umejawa na sifa Bwana. Matendo yako Mungu hayachunguziki Bwana. Tazama, ni wengi walitamani kuiona asubuhi ya leo, wengine wameshindwa Bwana, wengine wana tabu mbalimbali, lakini Mungu sisi umetupa nguvu na afya njema. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Bwana, tunakuinua kwa kuwa unastahili, tunakutukuza kwa kuwa unastahili sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Baba, tazama, ninawakabidhi hata na wagonjwa walioko hospitalini, mfalme wa amani. Ninatuma neno lako mahali pale Bwana, likawaguse na kuwainua katika jina la Yesu. Maana umesema utamtegemeza mgonjwa katika kitanda chake ametandikiwa Bwana. Mungu, ninaomba ukawategemeze wale wagonjwa wote walioko majumbani na wengine wako hospitalini, mfalme. Ukakutane nao Bwana, ukawaponye kwa damu yako ya thamani, ukawainue Bwana katika jina la Yesu, wakakuone wewe Mungu, wakaone mkono wako Bwana. Asante hata kwa ajili ya wasafiri wote wanaosafiri Bwana. Tazama, wengine wanatumia usafiri wa ndege, wengine wanatumia usafiri wa magari Bwana. Mungu, ninatuma neno lako Bwana likawaguse katika safari zao Bwana, ukawasafirishe salama wakafike salama Bwana. Ninaharibu kila mipango ya ajali na kila namna zote kwa damu ya Yesu, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu ukawafikishe salama Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu, hakuna anayestahili kama wewe Bwana. Hakika wewe ni Mungu, hakika unastahili kuinuliwa Bwana. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, tazama, ninawakabidhi mikononi mwako. Wewe ni Mungu unaye sirini Bwana. Ninaomba Mungu kawasafirishe salama wale wasafiri wote katika jina la Yesu. Baba, ninakabidhi na nchi yetu mikononi mwako. Baba, tazama, unaijua nchi yetu. Baba, ninaomba ukaonekane juu ya mipaka yote ya nchi hii, mfalme wa amani. Gusa mipaka yote katika jina la Yesu. Tunahitaji kuona ulinzi wako ukitawala katika nchi yetu. Tunahitaji kuona amani yako ikitawala katika mipaka yetu ya nchi yetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuigusa na kuinuka juu ya nchi yetu Bwana. Inuka wewe Bwana, asiinuke mtu mwingine bali wewe Mungu kaonekane wewe mfalme wa amani. Tawala nchi yetu Bwana, tawala mipaka yote katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaonekane mfalme wa amani. Baba, ninakabidhi shule yetu, ninakabidhi maeneo yote mahali hapa mfalme wa amani. Mungu, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho. Baba, ninakabidhi na kanisa letu mikononi mwako. Baba, ninalikabidhi kanisa lako mikononi mwako Mungu. Wewe Bwana unalijua kanisa hili Mungu, endelea kuliinua na kulijaza Bwana, endelea kuliinua kanisa hili Bwana, endelea kulibadilisha kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuonekana juu ya kanisa lako Baba. Ninakuinua wewe mfalme wa amani. Baba, ninakutukuza Bwana, ninakuinua mfalme wa amani. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninaomba Bwana ukalibadilishe kanisa hili Mungu. Ninaomba Bwana ukaonekane hata juu ya viongozi wote wa mahali hapa mfalme. Ninaomba Bwana ukaonekane juu ya watoto wote walioko mahali hapa mfalme. Ninaomba Bwana ukaonekane hata juu ya wamama, vijana na wote walioko mahali hapa mfalme wa amani. Baba, tukakutukuze na kukuinua wewe, tukakuinua wewe Bwana, maana hakuna mwingine wa kuinuliwa, maana hakuna mwingine anayestahili kuinuliwa, bali ni wewe peke yako Mungu. Tunakuomba Bwana tukakuinua wewe. Endelea kutupa imani ya kuendelea kusimama, kila mmoja akasimame kwa miguu yake, kila mmoja akasimame kwa miguu yake Bwana. Tukakutukuze wewe Bwana, tukakusifu mfalme wa amani. Maana tazama, tuko katika dunia hii, dunia iliyojaa shida na mahangaiko mengi Bwana. Mungu, tupe kusimama, tupe kukujua wewe Bwana, tupe kuendelea kukutukuza na kuinua wewe, maana hatuna jina lingine, hatuna jina lingine Bwana. Jina lako jina lipitayo majina yote, hakuna aliye kama wewe mfalme wa amani. Tunakuhitaji Mungu wa majeshi. Asante hata kwa ajili ya watakaoingia mahali hapa Bwana. Kila mmoja mmoja Mungu kamguse kwa namna yake. Kila atakayekuja mahali hapa Mungu akakuone wewe Bwana. Tunahitaji kuona mkono wako asubuhi ya leo. Tunahitaji kuona nguvu zako zikitawala mahali hapa Bwana. Tunahitaji tukaone Mungu ukisema na kila mmoja mmoja wetu. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni mfalme wa ajabu, hakika unastahili kuinuliwa Bwana. Tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mfalme wa Ajabu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Kama si wewe Mungu tungekuwa wapi asubuhi ya leo? Kama si wewe Bwana, kama si wewe Mungu, nani angekuwepo mahali hapa Mfalme? Baba, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Tazama, kuna wengine wameshindwa kufika asubuhi ya leo Bwana, wamepata shida mbalimbali Bwana, wengine ni wagonjwa Mfalme, wengine wana shida mbalimbali. E Mungu, kila mmoja mmoja aliyeko kule Bwana, ninaomba ukawaguse kwa namna yako Mfalme. Tasi Mungu, tukakuone wewe kupitia ibada hii ya leo. Tunahitaji kukuona wewe mahali hapa Mfalme. Baba, bila kumsahau mtumishi wako Baba, ninaomba ukamtumie kama chombo tu. Ninaomba Bwana ukasimame pamoja naye Bwana. Ninaomba maneno yako Mungu yakatoke katika kinywa chako Mungu, wewe ukaseme na mtumishi wako Mfalme wa amani. Baba, ukaseme naye asubuhi ya leo. Mungu, ninaomba ukamtumie mtumishi wako ambaye umemwandaa wewe Mfalme, akaseme ni maneno yako Mungu. Kila aliye mahali hapa Mungu akapokee sasa mapenzi yako Bwana. Ninakuinua na kukutukuza Bwana. Ninamfunika mchungaji wetu Bwana. Asante kwa kuwa ni wewe Mungu ulimchagua. Ni wewe Mungu ambaye umemweka mahali hapa Bwana. Mpe kutumika mahali hapa Bwana. Mpe kutumika mahali hapa Mfalme. Asante hata kwa ajili ya mke wake. Asante hata kwa ajili ya watoto wake. Mungu, endelea kuwapa hekima yako na kuwalinda Mfalme wa amani. Endelea kuwatunza watumishi wako Mungu. Usiwaache Bwana wakaona mashaka, bali Mungu akaendelee kuona mkono wako asubuhi ya leo. Mungu ukaseme nao asubuhi ya leo. Sema nao katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mfalme. Tazama Mungu, tunajua unatuwazia mema kile chopo leo. Tunajua mawazo yako Mungu si mawazo yetu. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mfalme. Tawala ibada yetu mahali hapa Bwana. Tawala mahali hapa Mungu, ukashuke na nguvu zako asubuhi ya leo, ukatuhudumie sawa na mapenzi yako. Asante hata kwa ajili ya kwaya zote zitakazoenda kuhudumu mahali hapa Mfalme. Mungu, ninaomba ukatumie kama vyombo tu, hakika wakakusifu na kukuinua wewe Bwana. Baba, ninakabidhi yote mikononi mwako. Zaidi ya yote uwepo wako Mungu ukatawale mahali hapa. Bila uwepo wako Mungu hatuwezi kwenda, bila nguvu zako hatuwezi kwenda. Tawala asubuhi ya leo, tawala mahali hapa Mungu. Ninatakasa anga la mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila mipango ya kuzimu katika jina la Yesu. Bali Mungu ukatawale kupitia ibada hii Mungu, ukashuke mahali hapa Mungu, ukaseme na kila mmoja mmoja wetu. Tazama wengine wamekuja wana shida mbalimbali Bwana, wakutana nao Mfalme wa amani. Kutana na kila mmoja mmoja sasa na haja ya moyo wake Bwana. Ninakutukuza na kukuinua wewe Baba, ukatawale ibada yetu, tawala akili zetu, tawala na mawazo yetu, ili Mungu tukakuinue wewe katika jina la Yesu. Ninakabidhi yote yatakayoendelea mahali hapa Mungu, uwepo wako ukatawale katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya. Naamini sote tumefika Waamuzi sura ya 6, 15 na 16. Neno la Mungu linasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Na hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo, na ujumbe wetu unasema mawazo mema. Ujumbe kama unaandika andika, au unaweka alama kwenye sehemu tuliyosoma, weka ujumbe, tunasema mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati utakapokuwa umefika, tutamwalika mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno hili la Mungu.
Yesu asifiwe sana. Hem, tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Anza kufikiri mambo mapya. Haleluya. Kila mmoja anza kuona mambo mapya, anza kuwaza Mambo mapya maishani mwako yatakayotokea. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana asubuhi hii ametupa nafasi tena ya kuwepo katika ibada hii. Lakini leo pia tutaanza rasmi kanisa la watoto. Kwa hiyo watoto watakuwa na ibada yao pale nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea kuhubiri, leo tumetembelewa na mgeni, angalau atusalimie tu kidogo, alafu baadaye niendelee. Ni mchungaji wa makanisa yetu yaliyoko kule Musoma, na anaongoza makanisa 12 au 10 aliyokuwa akiyasimamia. Kwa hiyo ni mchungaji muhimu sana kwa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa hivi yuko masomoni, yuko Uganda anasoma. Kwa hiyo sasa hivi yuko likizo. Ameniambia labda mwezi wa pili atarudi tena. Kwa hiyo nilitegemea leo angetulisha neno, ilikuwa furaha yangu kubwa. Lakini kulingana na ratiba haziko vizuri, mawasiliano yetu hayakuwa mazuri mapema. Ameniahidi atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atarudi tena mwezi huu wa pili rasmi kwa ajili ya kutulisha neno. Karibu mchungaji, wasalimie watu kwa neno kidogo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha na amani siku ya leo? Wangapi? Yaani una vitu viwili, una furaha lakini una amani. Bwana asifiwe sana. Naitwa Mchungaji Zakaria Manumbu, ni Mkristo mwenzenu na ninatumika na kanisa la Presbyterian Tanzania, niko mkoani Mara. Baba Askofu Sylvester ni baba moderator ni mkuu wangu na ndiye ameniweka mimi mikono. Kwa hiyo namuheshimu sana. Namuheshimu sana sana na ni rafiki yangu sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na nyinyi hapa mwezi mzima, mwezi wa pili huu wote. Na nimekuwepo hapa tokea tarehe 21 mwezi wa kwanza. Ndio nimekuwepo hapa. Watu watasema ulikuwepo sehemu gani, mbona hujaja kusali? Lakini nilikuja kwa haraka. Nilikuwa nakuja kuleta vipimo vya mgonjwa. Kuna binti yetu wa kanisa yuko pale nyuma. Baada ya ibada nitaomba baba mchungaji tumuombee, kwa sababu niliwahi kuleta vipimo vyake Ocean Road kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi, na sasa amekuja na binti mwenzake kutoka kanisani. Tunawajibika kanisani kuhakikisha kwamba afya za Wakristo wetu zinaimarika. Haleluya. Kwa hiyo tunapowalisha Wakristo wetu kiroho, lazima na afya iimarike. Kwa hiyo amekuja na binti mwingine kutoka kanisani, na mimi niliwatangulia, na sasa tutakuwepo kwa muda wa siku 30 akipata matibabu ya mionzi, na ni matibabu magumu. Tutakuwa tuko hotelini, wako kwenye hoteli moja pale pale karibu na Ubungo, na mimi niko hoteli nyingine, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anatuwezesha na tutaendelea kuwa pamoja nanyi hapa. Wiki iliyopita nilikuwa nimekwenda kusali pale kwa mchungaji Semu. Kwa hiyo tulisali pale, tulifurahi sana. Nashukuru makanisa ya Dar es Salaam tunapokuja ndio makanisa ya kujifunza vitu, maana ndio makanisa yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo tumejifunza sana. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji wa aina yake. Analolisema hapa huwezi ukaamini, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikuwa na kikao cha wachungaji pale Igunga. Kwa hiyo wachungaji wa Musoma walikuja wengi, nafikiri walikuwa 10 na kitu, 15. Kwa hiyo baadaye sijawahi kuambia, lakini mchungaji mmoja aliniambia Mchungaji Manumbu ndiye alikuwa amewalipia nauli wachungaji wote. Ni baraka kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu naye amempa kipawa cha namna hiyo, lakini anatamani kila kanisa huwa anatamani kuliwezesha huko aliko, huko anakotumikia. Huwa na maswali yake siku zote ananiambia, sasa mchungaji, tutafanyaje ili tuone hata washirika wetu nao wana hali nzuri, zinaendelea vizuri. Ni mdau wa mambo ya uchumi kwa watu wa kanisa, anatamani kuona watu wa kanisa wanafanikiwa.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma leo katika kitabu cha Waamuzi, ile sura ya tuliyosoma, sura ya 6. Naomba nisomee tena kwa taratibu mistari hiyo, mstari wa 15 na wa 16.
Nasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15 na 16.
Amina.
Neno la Mungu inasema, akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndio.
Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ndio.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni alikuwa ni Muisraeli na alikuwa ni mtoto wa kiume katika familia ya baba yake na mama yake. Na Biblia inasema hivi, wakati ule Wafilisti, Wamidiani walikuwa wanaenda kupigana vita na Israeli, wanabeba ngano, wanabeba chakula na kila kitu. Kwa hiyo malaika wa Bwana wakati anamtokea, ule mstari wa 12 akamuita ni shujaa. Akamwambia wewe, akamwambia salamu e shujaa. Ukisoma pale chini, Gideon alikataa akasema, mimi sio shujaa, nimejificha kwenye pango, niko hapa, sina msaada, ninatengeneza ngano hii ili niifiche, ili familia yangu iweze kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu nasema kuwa na mawazo mema. Mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme pamoja, mawazo mema.
Mawazo mema.
Mungu anamwambia wewe ni shujaa, lakini yeye anasema mimi sio shujaa. Na anaanza kueleza sababu zake, anasema hivi, mimi katika ukoo au kabila la Manase, familia yetu ni masikini mno, hatuna kitu kabisa. Lakini haitoshi hivyo tu, mimi katika familia hiyo ya Manase, katika kabila la Manase, kwenye familia ya baba yangu, mimi ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumwamini Mungu ni muhimu. Haleluya. Kuwa na imani. Kuwa na imani maana yake ni nini? Kuwa na imani sio kujiamini wewe. Kuwa na imani ni kumwamini Mungu. Lakini Gideon anachotaka kutuonyesha hapa, anataka kujiamini yeye mwenyewe kwamba Mungu, kama fedha ingelikuwepo, kama ningelikuwa tajiri familia yetu, halafu nikawa mtoto wa kwanza, ningelienda kuwaokoa wana wa Israeli. Maana yake anataka kuweka imani katika yeye, lakini kumwamini Mungu maana yake ni kuamini Mungu anachokisema, sio kujiamini wewe. Maana yake kuwa na mawazo mema ni kujinenea wewe mambo yaliyo mema, sio Yesu alipokuja hapa duniani aliweka mambo matatu ya muhimu sana. Kwanza, imani. Alianzisha imani kwamba watu wasiangalie kile walicho nacho, wasiangalie matatizo walio nayo, wamwangalie Mungu, wawe na imani. Lakini jambo la pili, matumaini. Matumaini maana yake ni nini? Ni kwamba ninatumaini Mungu atayatendea kazi matatizo niliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tatu, upendo. Ninatembea kwenye upendo wa Mungu, maana yake Mungu atafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gideon anajaribu kuyaona mambo yaliyokuwepo kwenye mwili wake, anajaribu kumwona Mungu hawezi kumsaidia. Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia inasema mambo mazuri sana. Hebu soma Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6.
Warumi 8:5-6 inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyakiri mambo ya Roho.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Gideon anajaribu kuyafikiria mambo ya mwili, anajaribu kufikiri fedha alizo nazo, anajaribu kufikiri yeye ni mtoto wa ngapi, anajaribu kufikiri mambo ambayo Biblia inasema wanaoyafikiri mambo ya mwili, mwili mwisho wake nini? Unatamani mauti. Mwili maana yake nini? Unakukatisha tamaa kwamba mimi ni masikini, siwezi kuwa tajiri. Familia yetu katika kabila la Manase ni ndogo, inadharaulika kabisa, haina fedha. Mungu anamwambia nimekuja kukuinua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hututembelea, anatamani kutuinua, lakini wakati mwingine tunaanza kuonyesha mambo yaliyoko katika mwili. Biblia inasema yaliyoko katika mwili yanatamani kwenda kwenye mauti, lakini wale ambao wanaofuata roho wanatamani kuona mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo imani? Imani nimesema ni nini? Imani ni nini? Au sinijibu kwenye Biblia, mimi sitaki. Mimi nimeshaeleza ya kwangu na nielezaje tena kwenye Biblia? Sitaki mambo yatarajiwayo na yaliyo. Nimesema imani ni nini? Na amina. Haleluya. Imani ni kumwamini Mungu, sio kujiamini wewe. Ya kwamba Mungu amesema nitakuwa mzima, unaanza kutembea na neno hilo ya kwamba Mungu amesema mwili wangu unaumwa kweli, lakini Mungu amesema hivi, nitakuwa mzima. Nisifate mawazo ya mwili, kwa sababu mwili unatamani kwenda kwenye mauti. Nimwangalie Mungu aliyeimeza mauti. Haleluya. Hiyo ndiyo imani. Imani sio kwamba nina fedha, sina fedha. Sisi ni masikini. Mungu hataki kutangaza umasikini wako, hataki kutangaza ulicho nacho, hataki kutangaza ugonjwa ulio nao. Mwangalie Mungu aliye na uwezo wa kuondoa ugonjwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wale waufuatao mwili, wale wanaofuata mwili, wanaoangalia vitu vya machoni, maana yake wanaelekea katika kukata tamaa, kwa sababu vitu vya mwili visipoonekana mwisho wake vinaenda wenyewe kwenye mauti. Hebu soma tena Warumi 8.
Warumi 8 inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Ndio. Ndio. Gideon anafuata mambo ya mwili tu, kwamba baba yangu angelikuwa tajiri, kama ningelikuwa mtoto mkubwa kwenye familia, Lakini waufuatao Roho anasemaje mstari wa 6?
Kuwa mstari wa 6 anasema Warumi 8:6, kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Ndio. Nia ya mwili ni mauti. Maana yake ni kuendelea kukata tamaa. Mimi sina, mimi sina, mimi sina. Mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo unaendelea kukata tamaa. Lakini Biblia inasemaje? Nia ya Roho ni uzima na amani. Maana yake nini? Kwamba wale wanaomwangalia Mungu, wale wanaomuona Mungu mbele yao, wasiokubali kuyaona matatizo walio nayo, wakaamini ya kwamba Mungu anaweza kuwasaidia, wataanza kutengenezwa upya, wataanza kujiona wanapokea uzima na uzima na amani, kwa sababu Mungu huyu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo hayajamuumba mwanadamu, magonjwa hayajamuumba mwanadamu, umasikini haujamuumba mwanadamu, lakini Mungu aliyemuumba mwanadamu, Biblia inasema hivi, yeye ndiye tumwamini, halafu tuwe na tumaini na yeye, ya kwamba ninamwamini Mungu, nikiuangalia mwili wangu huu unaumwa, nikianza kuufuatilia nasema ninaumwa, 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 nitaendelea kuumwa, lakini nikiuona mwili wangu ya kwamba ninaumwa, halafu nikasema ninaumwa, lakini yupo Mungu aliyeutengeneza mwili huu, anaweza kubadilisha, anaweza kuponya. Nikamfuata, nikamwamini, nikamtegemea, mambo yanaweza yakabadilika. Haleluya! Usiangalie na kutafakari ugonjwa ulio nao. Mungu ndiye aliyetutengeneza. Akiamua uondoke, ugonjwa unaondoka mara moja. Akisema tupone, tunapona mara moja. Akisema uwe tajiri, unakuwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nisomee Isaya 57 alafu tukamuombe Mungu. Usiangalie matatizo hayo. Gideon yeye anaangalia hali ya nyumbani kwao tu. Anaangalia hana fedha, anaangalia yeye ni mtoto wa mwisho. Isaya 57 mstari wa 19.
Nasoma Isaya sura 57 mstari wa 19, neno la Mungu inasema, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake aliye mbali na kwake aliye karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake matunda ya midomo ni yale maneno unayoyakiri na kuyatangaza. Na ndiyo maana nimesema hivi, Gideon anakiri na kutangaza mambo ya umasikini wake na mambo ya utoto wake wa mwisho, lakini Mungu anamwambia niko hapa, nataka unitangaze mimi. Na ndiyo maana mara ya mwisho anamwambia hivi, Gideon, nitakuwa na wewe hakika. Maana yake usiangalie yale ulio nayo ya nyumbani mwenu, nitakuwa na wewe hakika, na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unanena nini juu ya maisha yako? Mungu anaumba, anasema kila neno unalolinena analiumba, linakuwa ni tunda. Tunda maana yake ni mavuno. Unavuna kile unachokisema. Ukisema mimi ni masikini, Mungu anaumba, linakuwa tunda linatokea. Ukisema mimi ni mgonjwa, siwezi kupona, hata daktari amesema hivyo, siwezi kupona, Mungu analiumba, linakuwa tunda. Mungu anachotaka nini? Aaminiwe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninayaumba matunda. Kama mtu akikiri yaliyo mabaya, yataumbika yaliyo mabaya. Lakini Angalia pale mwisho, Mungu akanyamaza kimya. Soma tu wote tena mstari wa 19. Soma.
Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Ndio. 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 Asema nani?
Bwana.
Asema nani? Nami nitafanya nini? Hapo sio asema mchungaji Sylvester. Asema Bwana. Biblia inasema atayaumba matunda ya mdomo wako. Kile unachokikiri asubuhi ya leo, Bwana atakifanya kuwa matunda. Nataka nikwambie hivi, jiumbie tunda lililo jema. Muangalie Mungu aliye mbele yako, aliye na uwezo wa kuponya. Biblia inasema leo atayaumba matunda ya mdomo wako. Ukikiri uzima, Bwana ataleta uzima. Ukikiri amani, Bwana ataleta amani. Ukikiri kufanikiwa, Bwana ataleta kufanikiwa. Yeye ni Bwana anasema. Haleluya. Bwana wa mabwana. Unajua, wangelikuwa ni Bwana wanadamu tungelipata shida. Kwa sababu Bwana mwanadamu akisema, anasema hawezi kupona, anaandika chwa chwa chwa, nenda kule lakini huwezi kupona. Lakini Bwana anasema yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanafanya nini? Haleluya. Yale yaliyo magumu ambayo unayaona hayawezekani, acha kuyakiri ni magumu. Waambie kweli, daktari amesema hivi, lakini ninamuona Mungu yu mbele yangu daima, aliyenileta duniani. Anaweza kubadilisha, anaweza kuzichana na kufuta hati za madaktari, akanipa uzima, akanipa amani kwa matunda ya mdomo wangu. Haleluya. Tumwambie Bwana leo achane chane hati za madaktari. Tumwambie wewe ni Bwana uliye daktari wa madaktari, na maarifa umewapa madaktari, na maakili zote umewapa madaktari. Wewe ni mkuu kuliko wao. Leo tenda jambo jipya. Haleluya. Bwana anaweza kufanya kitu. Jana niliwaambia kidogo tu juu ya mama yangu yule pale. Anakuja hapa anasema, oh, wamenifukuza kazi. Nikamwambia wanasemaje? Oh, wanasema sijui wanajua mambo yangu mengi. Nikamwambia wao na wao hatuyajui, lakini wao nao wanao mengi zaidi. Kama ni kwamba umeiba, wao wanaiba nyingi sana. Nikamwambia lete barua yao hapa, tunaibatilisha mbele za Mungu. Mpaka leo yule mama huwezi ukamwambia juu ya Mungu neno lolote. Ndio maana hata alipoona mbunge yule amekosa haki yake akasema, ngoja tumtumie mchungaji ujumbe. Anaambia mchungaji, kuna bwana huyo hapa ameshinda, lakini ushindi wake umebatilishwa mahakamani. Nikamwambia yupo Bwana. Haleluya. Kwa sababu sio hata wale mahakama usifikiri wao ndio wana haki. Wanasimamia haki, lakini likiletwa fungu kubwa namna hii, Biblia inasema macho yanapofuka. Hakimu anaanza kuona maruweruwe, anaanza kukupigilia wewe, anasema wewe bwana ulishindwa, anaandika hati yake. Tukamwambia yupo mwenye macho mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mungu asiyemwonea mwanadamu, akisema ya kwamba iwe na itakuwa. Bwana wakasema, Bwana, iliyokuwa imebadilishwa sasa imerudi tena, kwa hiyo wewe ndio mbunge halali. Yumo bungeni mpaka leo. Mungu yupo. Haleluya. Usiogope hata kama unaumwa. Wangelikwambia una ugonjwa mkubwa sana. Ugonjwa mkubwa ni nini? Hakuna. Mungu yupo. Leo tunapoenda kumuomba Mungu, kama upo ambaye unafikiri wewe unalo tatizo kubwa sana sana, leo uje hapa. Nataka tumuite Mungu hapa, tumwambie Mungu abatilishe, achane hati za madaktari.
Kama ulikuwa unawainulia macho yao, unawategemea, lakini wameshindwa kukusaidia, nataka nikwambie, yupo Mungu anayetamani kukusaidia wewe. Yupo Mungu aliyeondoa kifo na mauti. Yupo Mungu aliye na matumaini kwako. Nataka leo, hebu kamwamini yeye, usiuamini ugonjwa ulio nao. Hakuna kuamini ugonjwa sasa, hamna kuamini matatizo. Mwamini Yesu, naye Yesu ataenda kutenda. Tunalazimishwa kuamini ugonjwa tulio nao, kwamba mama, huu ugonjwa wako huwa hauponi. Nani alisema huwa hauponi? Unaweza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kama upo ambaye unafikiri una tatizo kubwa kama hili, simama pale uliposimama. Moja ya Mungu kukutendea muujiza, anasema ni yule mtu ambaye hamuonei aibu mbele ya watu. Simama pale. Leo nataka kuomba kwa watu ambaye anafikiri analo tatizo kubwa limeshindikana, ambalo analo tatizo, ana ugonjwa, ana shida. Nataka tumuombe Mungu. Amesema atayaumba matunda ya midomo yetu, atatangaza amani kwa walio karibu na walio mbali. Hebu njooni madhabahuni pamoja. Holy karabashana rabasiko. Yesu. Oh. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu abadilishe hukumu zile. Yesu akafute hati na mashtaka ya adui ambayo amekuwa akisimama nayo ili kukufadhaisha wewe, ili kukutamkia ya kwamba hauwezi kuona hiki. Nataka nikwambie, muone Mungu yuko mbele. Acha kuiona shida yako, acha kuona ugonjwa wako, muone Yesu aliye mbele. Niombe mchungaji, karibu tuweze kuomba. Maria karibu, Shemasi Maria. Mungu wetu ana uwezo mkubwa, si kama tunavyofikiri. Jiachilie mikononi mwa Mungu, jiachilie mikononi mwa Mungu. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana. Hebu weka imani kwa Mungu, tamka neno. Tunaenda kuchana na kufuta hati zote ambazo zimeratibishwa hivyo. Tamka neno, jitamkie neno jema, mawazo mema. Acha kujitamkia vibaya kama alivyokuwa anajitamkia Gideon. Jitamkie leo mambo mema. Twende tukamwombe Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Bwana usiyeshindwa. Kila ulikopita Bwana ulitenda mema, ulitenda mema mijini, ukatenda mema vijijini, na leo uko mahali hapa Yesu, ukatende mema kwa watu hawa. E Bwana, watendee mema watu hawa. E Bwana wa mbinguni.
Mambo mema kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume na kila namna ya chochote kinachotenda kazi kinyume na mpango wa binti huyu. Ninafuta kila namna ya hati zote za mashtaka, mipango mibaya ya shetani, magonjwa yasiyopona ninayaamuru yatoweshwe kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wa mbinguni, fanya operation yako, fanya operation yako. Mama, njoo mguse tumbo. Fanya operation yako e Bwana, fanya operation yako e Bwana. E Mungu wa mbinguni, fanya operation yako, fanya operation yako, fanya operation yako kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wa mbinguni, e Bwana wa mbinguni, Bwana mwenye kugusa, Bwana mwenye kuponya, Bwana mwenye kutenda, fungua tumbo la binti huyu, fungua tumbo la binti huyu kwa jina la Yesu. Roho zozote za vifungo ninazikemea kwa jina la Yesu. Bwana tenda, Bwana tenda kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote viachie, minyororo yote iachie, nira zote ziachie, mikatale mibaya iachie, kila namna ya nguvu iachie, maroho ya kuimilizwa na wachawi iachie, maroho ya njia panda yaachie, waganga na washirikina yaachie kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa, vifungo vyote, minyororo yote, mikatale yote ifunguke kwa jina la Yesu. Bwana mtendee jambo jema, yakumbuke maisha ya binti huyu. Fungua tumbo lake kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Bwana mwenye nguvu zote, uliyewatendea wengine waweze kutenda katika maisha ya binti huyu, ninaamuru Bwana wa mbinguni, mateso yake yapigwe mbele ya madhabahu hii, mateso yake yapigwe mbele ya madhabahu hii. Bwana wa mbinguni, ukamtendee mema, vifungo vyote, minyororo yote na mikatale yote na nguvu zozote zenye kuzuia ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, umtendee mema, ondoa kila namna ya kauli zilizonenwa juu yake, mambo mabaya yaliyotamkwa naliyofungua kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vifunguke, mikatale mibaya iondoke kwa jina la Yesu. Bwana utende jambo jipya kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana uwezaye kutenda mambo mema. Ninafuta kila namna ya hati za mashtaka na mambo mabaya, iwe ni ya kiafya, ninafungua vifungo Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.